No one is like you. You are our God. Wewe ni Mungu ambaye hupeana chance ya pili, na hii chance ya pili Baba tumeichukua, tumeipokea kwa jina la Yesu, tukiharibu kazi za shetani, tukiharibu mipango ya yule muovu in the name of Jesus. Wengi wamepangiwa maovu, wengi wamepangiwa magonjwa, wengi wamepangiwa ulemavu. Twaharibu kazi zote, twaharibu mbinu zote za shetani. Twatangaza hakuna mfupa wa miili yetu utakaovunjika. Twatangaza hakuna unywele utakaoanguka in the name of Jesus. Twatangaza nguvu na urejesho wa Bwana katika jina la Yesu. Hata katika familia twatangaza urejesho, twatangaza urejesho, twatangaza uponyaji. Wazazi ambao ni wagonjwa wapate kuponywa kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu ambaye hurejesha, wewe ni Mungu ambaye hufufua. Twatangaza ufufuo, twatangaza ufufuo in the mighty name of Jesus. Mawazo ambayo imekufa, miili ambayo imekufa, twatangaza ufufuo in the mighty name of Jesus Christ. Kuna jambo Bwana usiloliweza. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. You are our God, you are our Father in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna Mungu kama wewe. You are worthy, you are worthy Jehovah. You are worthy King of glory. Inua hiyo mikono yako mbele za Bwana. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu amejawa na fadhili nyingi. Kuna maisha Mungu anarejesha. Kuna familia Mungu anafufua. Kuna maono Mungu anafufua. Kuna afya za miili ambayo Mungu anafufua. Oh, in the name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niko tayari. Niko tayari Bwana. Niko tayari Jehova. Ukafanya renovation upon my life, upon my family. In the name of Jesus, we give you the glory. We worship you, Jehovah. We bless your holy name. The mighty name of Jesus. Kuna Mungu kama wewe Bwana. We give you the glory. We worship you. We bless your holy name. Oh. Mfalme wa amani, twakuinua dhuhuri ya leo. Twakupa sifa, twakupa heshima. Mungu ambaye umejawa na nguvu, umejawa na uwezo, Mungu usiyeshindwa. Tumefanyika miungu wadogo kwa sababu ya uwezo wako, na ili tukaharibu kazi zote na mbinu zote za shetani, mipango yote ya yule muovu tunakatana naye, tukiharibu, tukitangaza ukuu wa Bwana. Maroho ya kufinyiria, maroho ya kugandamiza, twaiweka chini ya nyayo zetu. Hii maroho imefinyilia watu wa Mungu, hii maroho imefinyilia familia, twaiangusha na kuiweka chini ya nyayo zetu, tukitangaza hakuna kugandamizwa, hakuna kufinyiliwa, hakuna magonjwa, hakuna kudhoofishwa, hakuna aibu in the name of Jesus. Hata kifo ya mapema twatangaza hakuna. Milango ya mauti tumeifunga, milango ya kifo tumeifunga, tukitangaza ukuu wa Bwana in the name of Jesus. Watu wa Mungu wakaishi miaka, wakaifurahie baraka za Mungu, wakazifurahie hata katika uzee. The mighty name of Jesus. We worship you, our God. We bless your holy name. Twakushukuru maana Bwana utatenda. Utatenda. Kutakuwa na ufufuo. Kutakuwa na urejesho wa maajabu kutoka mbinguni. Nayo macho yetu Baba ikaangaziwe na nuru ya Bwana. Maisha yetu, maisha ya watu wa Mungu ikaangaziwe na nuru ya Bwana. Giza likaondoke, uovu ukaondoke. The mighty name of Jesus. We give you the glory, we give you the honor. In Jesus' name we pray. Tukapigie Bwana makofi mazuri. Tushangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Glory to God.
Maybe iwe kuna mtu katikati yetu maybe angependa maisha yake ikaweze kuwa renovated. Maybe haujapeana maisha yako kwa Kristo. Mungu ako tayari kukupokea. Our God is a God of another chance. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo fursa hiyo ningetoa kwa yule angependa kukabidhi maisha yake kwa Yesu Kristo, kaweze kumuongoza na kumtangulia. In the name of Jesus. Ni vizuri kupeana nafasi kama hii kwa sababu tumeitwa tukaweze kuingiza watu katika ufalme wa mbinguni. Na kama hakuna, tutasema neema. Bwana asifiwe. Na sijui kama kuna jambo lingine. Haleluya. Kama hakuna jambo lingine, let us now say the grace, and now may the grace, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki na wale wametangaziwa kubaki.